Hot News ya Huwa TV leo tupo katika klabu ya Yanga Afrika ambako kiungo na nahodha wa timu hiyo Papy Kabamba Nchichimbi ameonekana mazoezini hivi leo akianza mazoezi binafsi chini ya uangalizi wa madaktari pamoja na mtaalamu wa viungo wa klabu ya Yanga Afrika. Mapema utakumbuka mwanzoni mwa wiki iliyopita baadhi ya maneno yalianza kuibuka kwamba Papy Kabamba Nchichimbi amekuwa na mgomo baridi hivi akishinikiza kulipwa baadhi ya madeni anayodai ikiwemo mishahara pamoja na baadhi ya fedha za usajili ambazo hakumaliziwa hapo awali. Lakini wakati huo uongozi wa Yanga kupitia Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu hiyo, akajitokeza na kusema Papy Kabamba Nchichimbi aliumia na ataanza mazoezi hivi karibuni. Leo mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika wamefurahishwa na kumuona Papy Kabamba Nchichimbi akianza mazoezi taratibu taratibu chini ya uangalizi kuelekea mechi kadhaa zinazokuja, na kubwa zaidi ni mechi ya Simba dhidi ya Yanga nusu fainali ambayo itapigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam katika michuano ya Azam Federation Cup. Watu wengi huwa wanakubali sana namna ambavyo Papy Kabamba Nchichimbi anacheza mechi hiyo ya watani wa jadi. Amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kuicheza vizuri sana mechi ya Simba na Yanga kila wakati anapopata nafasi ya kupangwa na mwalimu katika mechi za aina hiyo. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwa klabu yake ya Yanga. Pengine hii inaweza ikawa ahueni kwa upande wa Yanga kwa sababu mechi iliyopita Yanga wakishinda kwa jumla ya bao 1-0, bao la Bernard Morrison kama unalikumbuka. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwepo katika mechi hiyo alikuwa ni Papy Kabamba Nchichimbi, Mapinduzi Balama na Morrison mwenyewe mfungaji wa bao pekee la siku hiyo. Tayari Papy Kabamba Nchichimbi amerejea mazoezini. Changamoto inabaki kwa Mapinduzi Balama, huenda akaukosa mchezo huo, lakini pia Morrison na yeye bado haijafahamika, kindumbwe ndumbwe chake kati yake na klabu yake ya Yanga bado kinaendelea na haijajulikana kama ni lini wataelewana kati ya Yanga na Bernard. Tusubiri tuone. Hot News ya Huwa TV iko nawe kila wakati.